Ni matumaini yangu kwamba u buheri wa afya na nakukaribisha rasmi kwenye mtandao wako nambari 1 Darubini ya Siasa hapa Double Vision TV. Ningependa kwanza tuangalie kilichojiri pale Kericho, manake hapo jana kuliweza kutokea ile sherehe ya Mashujaa Day pale Kericho, lakini kuna jambo moja ambalo nimejaribu kuliangalia hapa na pale na nikaona niweze kukuja hapa ili tuweze kulizungumzia nini haswa kilifanyika, manake kuna wale ambao ni marafiki wa nchi ya Kenya wanafahamika kwa kizungu kama dignitaries au ni kama maambassador, ma high commissioners kutoka nchi mbalimbali waliweza kususia kuhudhuria kikao cha jana hapo Kericho, na kuna picha fulani ambayo Ikulu imejaribu juu chini kuweza kuificha, lakini wadadisi wetu wameweza kuipata na kuiweka pale kwenye mtandao na pia tumeweza kuipata pale, na nafikiri nataka nikuambie kwamba hawa watu ambao ni mabalozi na washirika wengine kutoka nchi za kigeni waliweza kukataa kuhudhuria hafla hiyo, na pia hapo baadaye nitaweza kukuletea picha fulani ambazo serikali imejaribu juu chini zizionekane, but tumeweza kuziona. Lakini kabla nikupeleke pale, mpenzi mtazamaji, na kuomba iwapo unajiunga na sisi kwa mara ya kwanza, bonyeza alama ya subscribe, na ukiweza kufanya hivyo uweze pia kucomment pale chini uniambie unanitazama ukiwa upande gani. Mpenzi mtazamaji, nataka nikuambie kwamba picha hiyo ambayo unaiona hapo pale mbele unamuona Rais William Ruto amesimama pale, na pale nyuma utaona kuna viti za nyekundu pale, kuna viti nyekundu pale mingi sana ambazo zipo wazi, kumaanisha kwamba wageni hawa ambao wanawakilisha nchi zao hapa nchini Kenya hawakuweza kuhudhuria pale. Na hapo mbeleni nitakupea sababu kama tano hivi ambazo zilisababisha wageni hawa wasiweza kuhudhuria hapa. Na pia nataka nikuambie kwamba hii imekuwa ni aibu kubwa sana kwa nchi yetu ya Kenya wakati kama huu ambapo unapata kwamba juzi juzi rais wetu William Ruto alikuwa pale Uchina, na rais wa China alikataa katakata kukutana na Rais William Ruto mpaka siku ya mwisho. Manake rais wa Uchina akamaliza shughuli zake kabisa, alikuja kukutana na rais wetu Daktari William Samoei Arap Ruto siku ya mwisho kabisa, wakati sasa Ruto amejipanga kurudi hapa nchini Kenya. Manake wakati mwingine sio vizuri rais wa nchi nyingine atembee kwenye nchi yako afanye shughuli zake hapa na pale na arudi bila kuonana na wewe. Kwa hivyo walionana na yeye, japo waliona kwa kiduchu tu, lakini zile safari ambayo aliweza kuichukulia maanani ni safari ya waziri mkuu wa Ethiopia ambaye Abiy Ahmed ambaye alikuwa pale. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, sababu ya kwanza haswa ambayo nafikiria ilisababisha hawa wangwana wakakosa kuhudhuria ile hafla ni kwa sababu ya uchumi mbovu ambao unadorora hapa nchini Kenya. Manake wananchi wa Kenya sasa hivi wanalia sana wakisema kwamba gharama ya maisha imeweza kuenda juu, na pia wanashangaa inakuwaje serikali za nchi za kigeni zinanyamaza bila kuzungumzia suala hili. Manake tunafahamu kwamba Kenya ni nchi ya tatu kwa iko miongoni kwa zile nchi ambazo zinafahamika kwamba ziko kwenye dunia ya tatu, ambapo kwa kizungu tunasema kwamba ni third world countries, yaani ni zile nchi ambazo kiuchumi hazijaweza kujitegemea kihaswa. Kwa hivyo hatujaweza kufika ile kiwango ya first world country kama vile Marekani, Uchina, Ufaransa na zile nchi ambazo zinapatikana pale kwenye G8. Kwa hivyo Kenya bado hatujafika pale. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya kwanza ilisababisha wakakataa kuhudhuria pale. Sababu ya pili ambayo nafikiri ilifanya hawa madignitary kutoka nchi za kigeni wakakosa kuhudhuria hafla hiyo ni kwa sababu labda hawakuhusishwa. Tunafahamu kwamba serikali ya Kenya ikiongozwa na William Ruto ni kiongozi ambaye anapenda kufanya mambo yake bila kuconsult. Yaani William Ruto anafanya mambo yake vile yeye mwenyewe anataka bila kutaka kujua ama bila kutaka kuambiwa na mtu yeyote pale. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba hawa mabalozi ama wageni kutoka nchi za kigeni hawakuweza kuhusishwa kwenye hafla hiyo. Unajua ni vigumu sana uweze kujipeleka mahali ambapo Haujaweza kualikwa pale. Kwa hivyo hiyo ni sababu ya pili ambayo nafikiria kwamba ilisababisha hawa viongozi hawakuweza kuhudhuria pale. Pia sababu ya tatu pia kulingana na maoni yangu ambayo nafikiri kwamba hawakuweza kuhudhuria pale ni kwa sababu ya vile vita ambavyo vinafanyika pale kati ya mpaka wa Kericho na Kisumu pale mahali ambapo panafahamika kama Sondu. Ukifahamu kwamba sherehe hizi zilipelekwa pale kwenye huo mpaka, manake Kericho ni kaunti, gatuzi la Kericho na gatuzi la Kisumu ni majirani na hiyo vita imeweza kufanyika pale kwa muda mrefu na hatujaona serikali ikijitokeza kimasomaso kuzuilia vita hiyo. Manake serikali tuna uhakika kwamba ina uwezo wa kuzuia vita ama ina uwezo ya kukamata wale viongozi ambao wanahusika na masuala hayo ya vita. Kwa hivyo kama serikali inatuma mapolisi wetu 1,000 mpaka pale Haiti kwenda kuweka usalama, inakuwa kuwaje hawawezi tuma mapolisi hao 1,000 waende pale Sondu waweze kuzuilia? Kwa hivyo hawa viongozi kutoka nchi za kigeni waliangalia wakaona ya kwamba hawataki kwenda hawatakuwa miongoni mwa viongozi ambao wataenda kufanya mkutano pale mahali ambapo pana utata. Na sababu nyingine ambayo nafikiri kwamba ni ya nne kulingana na maoni yangu ni kwamba Wakenya wengi sana sasa hivi wanazungumzia ule ubomozi ambao uliweza kufanyika pale Mavoko, ambapo watu wengi sana walipoteza makazi yao na watu wengine wameweza kupata hasara kubwa sana. Kwa hivyo hawa wageni kutoka nchi za kigeni hawakutaka kujihusisha na serikali ambayo inanyanyasa wananchi wake bila kuangalia pale haswa ni nini kinajiri pale. Kwa hivyo hiyo ni sababu ya nne, na sababu ya tano ambayo kulingana na maoni yangu nafikiria kwamba ilisababisha hawa madignitaries hawakuweza kuhudhuria pale ni kwa sababu labda walikanywa na nchi zao. Unajua watu kama mabalozi na ma high commissioner wakiwa hapa nchini wanawakilisha marais na serikali zao hapa nchini Kenya. Kwa hivyo huenda kwamba uhusiano kati ya nchi ya Kenya na nchi zao sio mzuri. Kwa hivyo wakaweza kuambiwa na wale marais wao ama serikali yao kwamba msiweza kuhudhuria sherehe hiyo pale, na tunafahamu kwamba sherehe hiyo iliweza kufanyika pale Kericho, na Kericho ni miongoni mwa ngome za Rais William Ruto. Kwa hivyo sasa ilionekana kwamba sherehe hii imefanywa kwa njia ya kikabila hivi tuseme. Kwa hivyo sasa labda nchi zao zikaonelea kwamba hii sio nafasi mwafaka ya hawa viongozi wao kuweza kuhudhuria hafla hiyo. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, pia kuna picha ambazo zimekuwa zikizunguka kwenye mtandao hapa ambazo pia ningependa tuziangalie na tuzungumzie kwa kina haswa ni nini kinajiri pale Kericho, manake Kericho ukiangalia kwenye ile map, zile picha ambazo tumeona pale kwenye mtandao, vile huo uwanja wa Kericho uliweza kutengenezwa na zile picha ambazo ziliweza kusambazwa hapa jana. Kwa hivyo mi naonelea kwamba hawa wangwana wangebadilisha lile jina la Kericho Green Stadium ikuwe Kericho Muddy Stadium, manake uwanja huo ulikuwa umejawa na matope mengi sana. Ukiangalia kwenye hizo picha hapo kwenye huo mtandao, utajaribu kuangalia pale, utaona kwamba watu walikuwa wamekanyaga matope ya hali ya juu. Kwa hivyo tunashangaa inakuwa kuwaje uwanja kama huu ambao umefadhiliwa na serikali mbili, serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa, umeweza kuwa kwamba uko na matope mingi kiwango kama hicho. Kwa hivyo ninasema kwamba kwa upande fulani ni kejeli, serikali inajaribu kukejeli wananchi kwa kuweka pesa mingi sana hapo, lakini mwisho wa siku inaonekana kwamba hizo pesa hazikufanya kazi ambayo inafaa. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia hizo picha, mpenzi mtazamaji, hata wewe utakubaliana na mimi kwamba hii sasa sio ile Green Stadium ambayo tunaelezewa. Hata kama najua baadhi ya watu wataweza kuargue waseme kwamba hawa watu labda walitoka na haya matope pale nje, lakini stadium inapoundwa, mpenzi mtazamaji, inafaa iundwe ikuwe safi ndani na nje. Kwa hivyo hapa tunaweza tukasema kwamba kuna ubadhirifu wa pesa ama pesa imeweza kutumika vibaya kwa kiwango kimoja ama kingine, sababu nafikiri juzi juzi tu tumeona mipira ya Kenya Premier League ikiweza kuendelea kuchezwa hapa na viwanja mingi sana hapa Kenya ni safi sana, haswa ukienda pale Kasarani kiwanja ni safi ndani na nje. Ukiweza kuangalia viwanja vingi tu, Nyayo Stadium, City Stadium, viwanja ni safi ndani na nje, lakini unashangaa kiwanja ambacho Ni ngome ya Rais William Ruto, kiwanja ambacho kimefadhiliwa na serikali ya kaunti ya Kericho na serikali kuu, na walikuwa wamejua kwamba sherehe za mwaka huu zitafanyika pale Kericho. Ilikuwa kuwaje mpaka wakashindwa kutengeneza huo uwanja uweze kuwa na ile international outlook ama uweze kuwa na ule mtazamo wa kitaifa? Kwa hivyo imekuwa ni kejeli kubwa sana kwa serikali ya William Ruto na serikali ya gavana wa Kericho pamoja na seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot, ambaye pia nataka nikufahamisha kwamba Aaron Cheruiyot pia ni kiongozi wa wengi kwenye Senate pale. Kwa hivyo imekuwa ni kejeli kubwa sana. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kunitazama, na nakuomba kama unajiunga na sisi kwa mara ya kwanza, bonyeza alama ya subscribe, na pia mpenzi mtazamaji usisahau kucomment pale chini uniambie unanitazama ukiwa upande gani na maoni yako ni yapi. Asante sana na Mungu awabariki.